Tumtambulishe kesho. Tutamtambulisha kesho.
Tutamtambulisha shemeji wa taifa, shemeji wa waziri wa raha. Okay. Ali, yameongelewa maneno mengi, Skudu ameondoka, Skudu ameenda wapi, mambo yakazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini ulikuwa kimya ukiwaambia subirini. Wamesubiri tayari, Jumamosi ya leo Skudu amefika.
Ndicho nilichokuwa nakitaka. Watu mje mchukue habari kamili, sio mvizie vizie na simu, mtu anatembea mna rekodi. Oh, si ukaenda wapi? Nimwaita leo usiku huu saa 8 hii, mje mchukue habari kamili, muone Skudu. Amepata bahati leo, mmekuwa Watanzania wa kwanza kumuona mke wa Skudu, na sio mke wa mchongo, mke kweli.
Mke kweli, shemeji wa taifa.
Mke kweli. Hana doa. Mwangalia, hana doa, sura imenyoka, mtoto wa yaani huyu ndo ile mbegu ya kina Sarafina ile. Kipindi kile alikuwa mdogo wewe. Ndo mbegu hii imekuja Bongo.
Mimi nimekuja Tanzania.
Haja ya mwanae mdogo mdogo. Kwa leo umepata habari kamili sasa kwamba Skudu amerudi na amekuja na familia yake na yupo tayari kwa kazi. Na sisi tulikuwa South Africa fuatilii, anajua habari za goli 5 na anajua kwamba kesho kuna Maxi.
Day. Okay. Okay. Ali, kwa kitu ambacho amekizungumza Skudu, upendo ambao tumekuwa tukionyesha na hasa hii tukio la Max Day kusupport, na tukamuuliza hapa, vipi una imagine vipi wewe ikitokea siku ya Skudu Makudubela Day, amesema kwamba ana furaha na hivi vitu ambavyo vinaendelea. Idea hii kwanza imekujaje, tueleze?
Hiyo tutazungumza kesho tukifika pale Yanga Complex. Kwa sababu sasa hivi yes, tunaandika maombi kwa bodi ya ligi na TFF. Ule uwanja uitwe Yanga Complex, sio Azam Complex. Tukienda kimataifa tukicheza pale tutaulizwa Complex sawa ni uwanja, hii Azam ni nini? Tutajibu nini sisi? Ni kiwanda ni nini? Timu haipo pale. Kwa hiyo tutaita Yanga Complex mpaka Yanga tutakapoondoka pale.
Kwa kuwa haipo kwenye michuano tena ya kimataifa, imetolewa.
Haipo, hatuwezi kutumia, imetolewa. Kwa hiyo tutaita Yanga Complex mpaka Yanga tutakapoondoka kwenye ule uwanja. Kwa hiyo rasmi kesho tunakutana Yanga Complex Chamazi.
Okay, kwa hiyo wananchi tukutane
Anaibisha ile timu pale. Yanga Complex. Ya kwetu ile.
Mimi nikutakia ukapumzike ndugu yangu.
Ya kwetu ile, ya kwetu, uwanja wetu Yanga Complex kesho Max Day inafanyika hapa. Tunakwenda kuzindua Max Day na kutambulisha uwanja wa Yanga Complex mpaka tutakapoondoka pale Chamazi kurudi kwa Mkapa ndio tutawapa jina lao.
Yanga Complex pale. Okay.
Lakini kuanzia sasa hivi waandishi mlielewe, ule uwanja utaitwa Yanga Complex.
Complex. Mimi nakushukuru Ali.
Asante.
Ali, kabla hujaondoka Ali.
Tajiri.
Steve Nyerere.
Tajiri. Bana, kwenye documentary ijayo humo.
Ali, kabla hujaondoka, wakati Skudu yuko hapa kuna kitu alikunong'oneza sikioni hapo ukacheka sana.
Siri, siri, siri kaka, siri, siri, siri. Siku hizi friji langu nagandisha, ile siri nimepewa.
Kwa hiyo huwezi kuvujisha.
Usiniweke majaribuni, ile siri shehe. Tena swali lingine.
Tuongee kesho sasa, wananchi pale umesema ule uwanja sio Azam Complex tena.
Hawezi kuanja ukaitwa Azam Complex, timu haishindi. Tutawaambia nini si CAF tukikutana nao kwamba uwanja huu uko Tanzania alafu wenye uwanja hawapo. Kwa kusaidia nchi isipate aibu, sisi Yanga tunachukua ule uwanja rasmi. Utaitwa Yanga Complex mpaka tutakapoondoka pale. Kama hawataki tucheze mechi sisi na wao ya kugombea uwanja.
Ali, sisi tunaamini mechi ya kesho mnaenda kumalizia shughuli ambayo imeshaianza tayari. Ushindi wa goli 2 mnao, kesho tunaamini mnaenda kumaliza. Leo El Merreikh tayari imeshathibitishwa kwamba yeye ameshatangulia pale, anasubiri mshindi kati yenu nyinyi na Asas mechi ya kesho, na zaidi ya 98% tuna uhakika Yanga anapita. Labda
Hapana, kuna 50% tu, sio 98. 50 kwa sababu tutashinda mchezo wa kwanza. Hii ni football kaka. Watu wale unaona ni watu wazima na akili zao timamu.
ndio.
Wataingia pale tukawa narrate, tukawadharau, wakatugeukia. Sisi tunakwenda kwa 50% ambayo tumepata mchezo wa kwanza. Huu mchezo wa pili tunakwenda kumaliza 50 nyingine. El Merreikh tunashukuru Mwenyezi Mungu amerudi. Na hii kama tulivyowatamkia Rivers United, tunashukuru pia El Merreikh amerudi. Tuliondoka mara ya mwisho michuano ya Champions League na tukafungwa na timu ya Sudan. Kwa tunaamini hatujampata Al Hilal, tumempata huyu ndugu yake. Huyu atafikisha pia salamu zetu, huyu Doto atafikisha salamu zetu kwa Wasudani wenzao kwamba kile kitu kilituuma mwaka jana, atafikisha ujumbe.
Doto.
Tumalizana kwanza kesho na Asas, alafu tutarudi kwa El Merreikh. Na sasa hivi ratiba imekuwa friendly kabisa. Tutaanzia kwao, tutamaliza Sasa sisi Yanga huwaga hatunaga mambo ya kusubiri kushinda nyumbani. Umeona sasa tulienda Djibouti tukamfunga. Kesho tuko Dar es Salaam. Huyu El Merreikh tutaanza naye huko, atachagua nchi. Umesikia achezee Sudan, kwa hiyo atachagua wao. Kama waende Burundi, yani watume location mapema.
Sio nataka location.
Kama ni Burundi, ni Rwanda, ni Kongo, ni Misri, mapema watuambie bana mechi inapigwa wapi. Sisi tutaenda huko. Na tukifika huko hatuendi. Hii Yanga ilivyo sasa hivi sio timu ya kupaki basi. Huko huko tutawashia moto, huko huko kwao.
Na watafuta chumbani huko huko.
Huko huko kwao wanaopeleka mechi. Yaani watumie location, tutaenda. Na mama atoe ndege.
Mama si atupenda.
Bana Yanga ifuzu na hapa ndege twende kule. Unasemaje?
Wakumbushe wananchi kesho kuchomekea Max Day kesho.
Sio swala la kukumbushwa, ni swala la utafuta taratibu. Kesho ukiona mtu kaja uwanjani hajachomekea, fukuza, toe nje. Shughuli haimuhusu.
Lakini wenye shughuli yao,
Wenye shughuli yetu kesho tunachomekea wote. Wote. Ndio maana nimwambie wewe kile utakachokivaa chomekea.
Huko kuchomekea ni uwanjani tu au tangu nakuja kule nje uwanjani?
Tangu naamka asubuhi, tangu naamka asubuhi. Hivi na taarifa saizi kuna wana Yanga wamechomekea mashuka wamelala sasa.
Lakini Ali Kamwe ulisema kama kidogo, lakini wananchi wameitika sana. Unaona clip zako kwenye Instagram, watu wanamechomekea mashuleni, watu mbalimbali. Kama una nini cha kuambia wananchi?
Bwana amenishtua huyu, nimeona kabla jezi afu kaandika sio Nzengeli, nikajua basi kaondoka. Mbona mwamba? Huo ndio utaratibu.
Ndio hicho ambacho nilikuwa nasema wananchi.
Njoo bingwa, njoo. Huu ndio utaratibu wetu.
Nenda kushikia bango lako.
Huu ndio utaratibu wetu.
Sisi ndio wananchi.
Pita upande ule kaka.
Huu sasa utaratibu wetu. Hakuna wewe ukiona kesho tena mtu wa Yanga hajachomekea,
Fukuza.
Na uwanjani mtoe. Sisi tukiingia kesho wote tumechomekea kama mwamba. Nasubiri Max kwa tutalala.
Shukrani sana.
Wala sasa bana kesho uje mapema uwanjani. Uwanja utajaa mapema sana kwa uwai.
Au sio? Tuko pamoja mzee.
Sawa.
Fresh.
Bana ndio wananchi umeona?
Umeona amechomekea. Kama kaka.
Ni salamu zilizotuma mapema sana.
Msikonde.
Chomekea na shuka.
Hizi timu kubwa bwana, timu ya wajanja.
Poa. Huu ndio utaratibu wetu.
Nenda kushikia bango lako.
Huu ndio utaratibu wetu.
Sisi ndio wananchi.
Pita upande ule kaka.
Huu sasa utaratibu wetu. Hakuna wewe ukiona kesho tena mtu wa Yanga hajachomekea,
Fukuza.
Na uwanjani mtoe. Sisi tukiingia kesho wote tumechomekea kama mwamba. Nasubiri Max kwa tutalala.
Shukrani sana.
Wala
Sasa bana kesho uje mapema uwanjani. Uwanja utajaa mapema sana kwa uwai.
Au sio? Tuko pamoja mzee.
Sawa.
Fresh.
Bana ndio wananchi umeona?
Umeona amechomekea. Kama kaka.
Ni salamu zilizotuma mapema sana.
Msikonde.
Chomekea na shuka.
Hizi timu kubwa bwana, timu ya wajanja. Poa bwana.
Tumtambulishe kesho. Tutamtambulisha kesho.